Wewe unafikiri muonekano hasa ni nini? Kwa sababu there's a challenge, watu tu wanavaa vaa. So basically na labda watu wanaona wanavaa sawa, lakini kwa hiyo ili mtu awe amependeza ni vitu gani inabidi kuzingatia ili mpaka sisi tuanze kusema hivi, ah, Anderson anajua kuvaa, Lilian hajui kuvaa, Konde anajua kuvaa, Angela hajui kuvaa, labda Country Boy tukisema tukiongelea kwenye Konde Gang ndio mtu ambaye anajua kuvaa kuliko wote wanaowakilisha.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Vitu gani unaweza ukavizungumzia ili kusema huyu mtu kweli anavaa?
Yeah. Tunaposema kwenye fashion kuvaa sio kustiri mwili. Kila mtu anastiri mwili, lakini ni namna gani ambavyo wewe unavaa. So, tunapozungumzia kuvaa sio kustiri mwili, lakini kuvaa ni wewe. Kila mtu anastiri mwili of course. Kila mtu anavaa kuficha maungo yake mengine, lakini tunaposema kuvaa ni mtu kujua mwili wake unatakiwa kuvaa kitu gani. Umeelewa? Kwa sababu sio kila mtu mwili wake kuna nguo inaruhusu kuvaa ama kuna rangi inaruhusu kuvaa, sijui umeelewa?
Yeah. Yeah, nimekuelewa.
Na tuna hii shida moja, kwa sababu tulivaa t-shirt na jeans nyeupe fulani akapendeza, basi na mimi nikivaa nitapendeza.
Ndio.
Kumbe wewe mwili wako hauruhusu kuvaa kabodi, labda uvae t-shirt kubwa kubwa ama usivae jeans ya kubana.
Yeah. Yes.
So kuna hii shida.
Yeah. Okay.
Kuvaa na kupendeza ni kujua mwili wako unahitaji kuvaa kitu gani na rangi gani ambazo zinaenda kwenye mwili wako. Huko ndo kuvaa na kupendeza ambapo sisi tunakutazamia zaidi.
So basically sisi kwa sisi kama Team Storm tukiongelea mtu tukasema huyu anajua kuvaa, huyu hajui kuvaa, factors tunazoangalia mwili wa mtu ulivyokaa, rangi yake, aina ya mavazi, jinsi alivyopangilia mavazi, nywele alivyosuka, alivyonyoa, makeup, hivyo vitu ndo sisi tunaviangalia tunasema.
Yeah, exactly. Yes. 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 Makeup. Kabisa.